Nimekwambiaje? Mwanangu hapa hatoki.
Vi, mwachie mwanangu.
Hivi unanielewa unielewi?
Mwanao sasa wewe sio mwenetu wote wawili, wewe unataka.
Ungemzaa wewe kama mwanao. Nimekwambia hapa mwanangu hatoki, simwachii.
Sasa mimi nakwambiaje, anatoka. Kama mimi pia ni babake, anatoka hapa.
Sasa mimi ndo mama yake. Hatoki, nimekwambia.
Sisi baba zake.
Wewe mwachie mtoto.
Sikiliza, sikiliza, nitakuzingua.
Wewe unasemaje?
Nitakuzingua.
Unizingue mbele ya mwanangu una kichaa wewe.
Sasa mimi mwenyewe si babake.
Hey, baba yake.
Mama ujue hata matunzo.
Unataka kama ni baba yake?
Mama ujue hata matunzo.
Koma, matunzo angekuwa hapa mpaka sasa hivi. Si ungekuta mshale huyu.
Kutwa vijuba tu unamweka vijuba, kwani Al-Qaeda huyu?
Nimesema
Vi.
jina langu. Nimesema mwanangu simwachi. Wewe, wewe hakuna kuondoka.
Tuondoke. Wewe naye acha ujinga, twende.
Sikiliza, sikiliza. Huyu pia mimi ni mwanangu na wewe mwanao. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kumchukua. Wewe unaongea hivyo kama nani muda wote?
Kama mama yake aliyomzaa nimeweka miezi 9 tumboni kwangu. Unajua uchungu unampata kwa mtoto wewe?
Wewe hem twende ukachana, usimsikilize naye mama yako.
Wewe.
Na mimi nikikwambia uchungu wangu na ujue uchungu wangu, na mimi mwenyewe nina uchungu hivyo hivyo.
Kazae kama una uchungu, kama unaona rahisi.
Sasa umempata kwa Bluetooth huyu.
Hata kama kwa memory card, mtoto ndo sikuachii.
Sasa mimi kama baba yake nasemaje, mimi mtoto namchukua na wewe unifanye chochote.
Simwachii.
Jamani. Mtanivunja mikono. Mimi ni binadamu pia.
Umeona unavyoniumizia mwanangu? Umemwona unavyomumizia mtoto? Hivi wewe, miaka yote ulikuwa wapi mpaka unakuja leo kusema mtoto? Wakati na leo ulikuwepo wewe. Tena naomba msinichanganye, mwanangu haendi kokote. Tena mkome kuniumizia. Mpaka tumbo la uzazi linanicheza. Ha. He mwanangu njoo. Ha.
Mama Asma, Mama Asma. Na kuangalia tu huo mdomo wako, na kuangalia tu. Mimi nimekwambiaje, huyu kama ni mtoto wetu wote na mimi nina haki ya kumchukua. Sasa basi huo mdomo wako utakuja kukuponza. Na nilivyokuwa sasa hivi nimefiti kwenye judo na kuonea huruma.
Ongea wewe tu, nikija nikisema nimpige mimi Maroko mon defend, nitaua.
Na kuone, nyamaza, na kuonea huruma kwa sababu sitokuuliza. Sitouliza nini wala nini, nitakupiga chini uje juu, nikikumaliza chini mbinguni. Naomba mwanangu niondoke naye taratibu kwa amani, la sivyo nitakupoteza.
Mwambie, kwa sababu sisi tukisema tuanzishe ugomvi wetu, wanakuja hapa TRA, wanakuja hawa sijui Sido, wanakuja nani, sisi hao na kenta letu. Tunataka mtoto wetu.
Basi.
Unaweza kulea wewe?
Basi, yani sitaki maneno mengine kwa sababu nikigeuza shingo nikirudi hapa sikuulizi kibao.
Wewe unaweza kulea wewe? We mtoto unamlea kia wewe? Angalia, angalia majuba haya. Unaweza kusema katoka Afghanistan, sijui nani huko, sijui Ostazati. Sawa, unalea kidini, hatujakataa. Lakini mbona manywele yenyewe feki? Makope feki, kucha feki.
Unataka kumfundisha nini mtoto? Unataka kumfundisha mtoto atakiwa apate malezi sehemu mbili, baba na mama. Sasa mdomo wako unavyoendelea, mdomo wako unavyoendelea,
End retreat, tunataka mwenetu.
Subirini kwanza. Kwani nyinyi mnataka nini?
na kutaka mwanangu tuondoke.
Twende wapi? Ili kwani si ushaniona?
Nilikwambia ndugu yangu, unaona? Umeona balaa hili? Kashaanza kulisi tabia za mama yake. Tuchukue mtoto tuondoke naye. Kesho na kesho kutwa wewe utaanza kusema sio babangu, sio babangu. Anakuforget. Shauri yako.
Umeona sasa eh? Umeona, umejionea na umesikia kwa masikio. Mtoto ananijibu mimi hivi, baba yake mzazi ananijibu hivi.
Outside.
Yaani nakwambiaje, hii tabia ndo mimi siitaki, kwa sababu namtaka mwanangu niondoke naye kwa ajili ya tabia hizi. Anapata vitu kutoka kwa mamake. Unamfundishaje mtoto huyu? Lakini nikiongea unaniona mjinga. Ndugu yangu, natumaini leo umejionea mwenyewe.
Nizamu zero negative. Hapa mama hakuna. Chukua mtoto wetu tuondoke naye. Baba mdogo mimi nitalea, nitalea tu.
Nadhani mmemsikia mtoto eh? Mmeshamuona, inatosha. Asma mama, ingia ndani.
Asma, usiingie ndani.
Asma, mimi sina mamako, nimekwambia ingia ndani.
Asma, mimi si babako, usiingie ndani.
Asma, achana nao wote, twende kwa mjomba. Baba mdogo tuondoke.
Wewe, tena wewe nyamaza, wewe nyamaza, sikupendi.
Wewe nyafaza, wewe nyafaza.
Hey.
Kwa nani anakupenda? Mtaa yenyewe haikupendi hivyo hivyo. Tuchukue
Asma, narudia kwa mwisho, ingia ndani.
Asma mtoto, twende, mimi baba mdogo, achana na hao wote. Nakununulia pipi.
Baba. Kwanza nyumba umepika nini?
Ugali, bamia, uduvi. Ugali fulani wa kuchovya, ule ugali mkubwa unatoweza kwenye ugali mdogo. Raha.
Dongo, nikale ugali. Siendi.
Twende mwanangu kale chips ndani. Ay, mwanangu wali ugali mmemsikia.
Mkajipange.
Asma.
Kameenda. Hivyo vichipsi vyenyewe mmevilemba jina tu.
Wewe naye umeshindwa kumwambia hata kumdanganya kama Ungemwambia hata pilau.
viazi hivyo. Ni viazi.
Baby, mimi kuna kitu kinanisumbua. Yaani kinanisumbua, kinaninyima raha, kinaninyima amani kabisa.
Sasa wewe kumeshakucha. Wataka kuanza kuniambia wigi limekwisha. Sijui oh kucha mpya nataka hela sina.
Bwana, achana na hayo. Ni babake Asma.
Oho, mambo ya yale nyimbo za ex wangu nani kapiga simu. Ah.
Sio hivyo, ni babake Asma mimi ni ananisumbua.
Hebu kwanza nivue kofia maana sikuoni vizuri. Vua vua.
Haya, hii hapa shavu.
Ah, anakusumbua kwa wapi? Ndio ataka uniache uende kwa ex wako.
Sio kukuacha jamani. Mbona fikiria mambo mengine ambayo sio, lakini Babake Asma ananisumbua, anamtaka Asma aondoke naye, akakae naye.
Ah, hebu maliza. Pumbavu yule. Sasa yeye mtoto anamtaka mtoto. Anaweza kweli kumwendo mtoto kweli?
Sasa wewe ndio ujiulize. Maana wananisumbua leo kaja na yule ndugu yake, yule mwingine nisempenda yule.
Wewe wataka kaka naye au?
Nani anataka?
Achana nao mwa baby. Achana nao. Sikia. Wajua mimi naweza kuwalea nyote, wewe mtoto, sijui nani.
Najua ndio.
Tena kama vipi ufanye bidii, kama kuna mwingine ulizaa nje huko uniletee nikae nayo. Watoto nijazie jazie watoto, au sio baby? Sasa huyu ndo afaaje kwenye ile sherehe ya mtoto birthday yake.
Mama, chakula changu kiko wapi?
Simewekea pale juu ya meza Asma.
Mbona mimi sikioni sasa?
Au kitakuwa kimeliwa na paka.
Na kweli maana mtaa wetu siku hizi mapaka yameshamiri. Huku nyau, huku wao, huku nyau. Katafute vizuri.
Wewe sio paka.
Kumbe nani?
Sio paka mtu.
Na kuona kwenye Saint Mila, alafu mtindo wako kuzulia zulia watu wakubwa huo uache wewe, nitakuja kukunyanyua nyanyua. Mimi paka mtu. Mimi paka mtu. Mimi silagi chips za watoto wadogo wadogo walokaa kaa tu huko wasoeleka eleweka chips vyako, sasa mimi vitanishibisha nini wewe? Nitakuja kukunyanyua nikutupe juu ya mifenesi huko uning'inie watu wakukute umeiva. Mpuuzi kabisa wewe.
Ni akina baba, mmeingiaje ingiaje humu ndani?
Tumeingia humu ndani. Tayu! Umetokea baba mkubwa. Wewe umeingiaje?
Mimi nimeingiaje? Mimi nimeingia kama jini juju. Sawa. Sikiliza. Sisi hapa tuna vingi vya kuongea. Tunachotaka tuondoke na wewe.
Ondoke na wewe.
Na mimi siondoki.
Asma. Mimi baba yako. Safari hii tumekuandalia mapochopocho.
Yaani madikodiko draft.
Na alafu wali maharage. Wali maharage. Nikisema wali maharage, ndizi, sambusa, kachori, unasema
Vyote tumekuandalia mapochopocho. Yaani inamaanisha something together.
Tulimwandalia na nini?
Twende Asma.
Kitu tumekuandalia.
Twende. Twende na wewe basi.
Hebu ngojeni kwanza. Unajua kuishi na nyinyi ni kazi.
Kazi kivipi?
Kivipi?
Hadi sasa hivi si babangu mzazi ni yupi na babangu mdogo ni yupi? Tatizo lenu mnafanya kama visoda.
Hapo hapo kwenye hivyo visoda hapo, huko tunapoenda kwetu kuna hivyo visoda na soda zake. Kuna mapochopocho, something together, eh? Something vitu fulani vitamtamu. Twende basi, twende. Twende, twende mwanetu, twende.
Baba kweli, sio naenda huku na nidanganya. Ah, twende.
Tukudanganye nini Asma? Huko unaenda kula vyakula vizuri, unakuwa kama baba zako warefu.
Mpunga nyau.
Vyakula hivi. Hivi vyakula ndio vinaturefusha. Alafu
Yaani Asma anakuambia tukienda kwa nyumbani kwetu, hapo utakuwa upiti hapa.
Hapa upiti mpunga jogo.
Hivi mnadhani mnaanza kunidanganya eh? Sidanganyiki. Kaeni ugali wenu.
Ameondoka kweli.
Watoto siku hizi hawana adabu.
Tabia yako wewe kabisa yule.
Aka
sio mimi wewe. Vya kulisi vinazidi.